Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Yaqulu Allahu tabarak wa ta'ala fi kitabihi al-karim: tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, hiyo ni mitume tumeifanya bora baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Minhum man kallama Allah, muna miongoni mwao ambao waliwasemesha Allah. Warafaa ba'dahum darajatin, na akawainua baadhi yao daraja za juu. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Isa mwana wa Maryam miujiza iliyokuwa wazi wazi. Wa ayyadnahu biruhi alqudus, na tukampa nguvu, tukamtia nguvu yeye kwa Roho Mtakatifu, wa huwa Jibril. Walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, na lau angelitaka Allah wasingelitofautiana wale ambao waliokuwepo kabla yao. Min ba'di ma jaatuhumul bayinat, baada ya kujiwa wao na hoja zilizokuwa wazi wazi. Walakin ikhtalafu, lakini wao walitofautiana. Faminhum man amana wa minhum man kafar, basi kuna miongoni mwao ambaye aliyemwamini Allah na kuna miongoni mwao ambaye aliyomkanusha na kumkataa. Walau shaa Allahu maqtatalu, na lau angelitaka Allah wasingelitofautiana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah anafanya lile analolikusudia, lile alitakalo. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah tabarak wa taala anasema katika aya hizi kwamba hiyo ni mitume tumeifadhilisha, tumeifanya bora baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Manake haulai rusulu lkiram, hawa mitume watukufu, faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, amewafanya bora Allah baadhi yao juu ya baadhi nyingine, bihasabi ma manna Allahu bihi alayhim, kwa kadiri ya vile ambavyo alivyoneemesha kwacho kwa wao, namna vile Allah alivyowaneemesha. Kuonyesha kwamba hii mitume yenyewe pia inatofautiana kidaraja. Kuna wengine ni bora zaidi kuwashinda wenzao, japo kwamba wote ni bora, lakini ubora ule huwa yatafawat, unatofautiana. Minhum man kallama Allah, na miongoni mwao ambao aliwasemesha Allah. Ay fa minhum man kallama Allah ka Musa, sawa. Yani kuna miongoni mwao katika hao mitume ambao Allah aliwasemesha kama vile Musa. Musa amesemeshwa na Allah tabaraka, na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha mwenyewe katika Qur'an. Kallama Allahu Musa taklima, akamsemesha Allah Musa kule kumsemesha. Wa Muhammadin, na vile vile Muhammad vile vile akasemeshwa huko katika Mi'raj, semeshwa na Allah alayhi salatu wassalam. Wa fi hadha, na katika maelezo haya, ithbatu sifati alkalami lillahi azza wa jalla, kuna kule kuithibitisha sifa ya kuzungumza kwamba Allah ana sifa ya kuzungumza kama anavyosema alkalamu sifatul mutakallimi, kwamba maneno ni sifa yule mwenye kuzungumza. Ala alwajhi allaiq bijalalihi, juu ya ile njia yenye kulingana na utukufu wake Allah tabaraka. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, na akawainua baadhi yao daraja za juu. Kuna baadhi ya mitume kana daraja zao za juu kuliko wengine. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, na akawainua baadhi yao, ay baadhi rusul, daraja za juu. Bimaana wa minhum, na miongoni mwao man rafa'ahu Allahu darajatin aliya, kuna ambao Allah amewainua daraja za juu ka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama vile mtume wetu Muhammad, biumumi risalatihi, kwa ule ueneaji wa utume wake, wa khatmi nubuwati bihi, na kule kumalizika ule nabii kwake yeye, wa tafdhili ummatihi ala jamii al-umam, na kule kufanywa bora umati wake, umati wa Muhammad, kule kufanywa bora ala jamii al-umam, kuliko nyuma zilizopita zote. Yani katika nyuma zote zilizopita, basi umma wa mtume wetu Muhammad ni bora zaidi. Sawa, wa ghairi dhalika, na mengine yasiokuwa haya. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa sisi Isa mwana wa Maryam miujiza iliyokuwa wazi wazi, tulimpa.
Shekhe hapa anasema wa atallahu ta'ala Isa ibn Maryam alayhi salam, na alimpa Allah aliyakuwa ametukuka Isa mwana wa Maryam, rehma na amani ziwe juu yake, albayinat. Albayinat nake zile hoja zilizokuwa wazi wazi, almu'jizat albahira, ile miujiza iliyokuwa wazi, ka ibrai man wulida a'ma, kama vile kumponesha, kumponya yule ambaye aliozaliwa aliyakuwa ni kipofu. Sawa, Isa anafanya mpaka anaona kwa idhni, biidhni llahi ta'ala, kwa idhni Allah aliyakuwa ametukuka. Waman bihi baras, na kumponesha vile vile ule ambaye ana yeye ugonjwa wa mbalanga, ugonjwa wa ngozi. Pia Isa hii analifanya, anamtibisha, ana manake anampa tiba mpaka anapona. Na hili yote nayo biidhnillah, idhni Allah. Waka ihyai almauta, na kama vile waka ihyaihi almauta, kama vile kuhuisha kwake Isa mauti, manake wafu waliokufa wale maiti, biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Yote anafanya kwa idhni ya Allah, kama utakavyoona katika sura Ali Imran huko mbele huko. Walau shaa Allahu maktatala alladhina min ba'dihim, na lau angelitaka Allah wasingelitofautiana wale ambao waliokuwepo kabla yao, min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kujiwa wao na kufikiwa wao na hoja zilizokuwa wazi wazi. Imana walau shaa Allahu, lau kama angelitaka Allah, alla yaqtatila alladhina ja'u min ba'di haula'i rusul, kwamba wasitofautiane wasitalifiane wale ambao waliokuja baada ya mitume, min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kujiwa ya kufikiwa wao na hoja zilizokuwa wazi, maktatala, wasingelitofautiana. Walakin ikhtalafu, lakini wao walitofautiana. Faminhum man amana, basi kuna miongoni mwao ambao waliomwamini Allah, wa minhum man kafara, kuna miongoni mwao ambao walimkufuru Allah. Na hii ihtilafu ilikuja baada ya kuondoka mitume. Sasa wakawa watu ni watu wa kawaida kawaida tu, hapo ndio watu watofautiana, kama mnavyoona ikhtilafu ambazo zipo hivi sasa. Maneno yote haya mengi yalikuwepo dunia ulimwengu wa sasa ni vile tu kwamba mitume hawapo. Lau ingekuwa na mtume mmoja basi angesikilizwa yeye, asingesikilizwa mtu mwingine yote. Lakini kule kuondoka kwa mitume sasa, kila mmoja ana maneno yake. Kila mmoja anataka kuzungumza naye yake asikilizwe. Hii ilitokea tokea enzi hizo cha nabii, enzi hizo za Mayahudi. Walau shaa Allahu, na lau angelitaka Allah, maktatalu, wasingelitofautiana, angelitaka Allah. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah anafanya vile analolitaka. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika vile ambavyo tulivyowapeni nyinyi, min qabli an yatiya yawmun, kabla ya kufika siku, la bay'un fihi, hakuna kujikomboa katika siku hiyo, wala khullatun, wala hakuna urafiki katika siku hiyo, wala shafaa, wala hakuna uombezi. Walkafiruna humudh dhalimun, na makafiri wote hao ndio wenye kuzidhulumu nafsi zao katika kuziingiza katika maasi. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika vile ambavyo tulivyowapeni tulivyowaruzuku. Bimaana ya man amantum billah, enyi ambao mliomwamini Allah, wasaddaqtum rasulahu, na mkamsadikisha mtume wake, sawa, waalimtum bihadihi, na mkatambua uongofu wake. Akhriju zakata almafrudha, toeni bwana zaka zile ambazo zimefaradhishwa na sheria. Ila anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile ambavyo tumewaruzuku. Mimma a'takum Allahu, katika vile ambavyo alivyowapeni nyinyi Allah. Min qabli an ya'tiya yawmun, kabla ya kufika siku, la bay'un fihi, hakuna kujikomboa katika siku hiyo, wala khullatun, wala urafiki wa aina yoyote, hakuna urafiki, wala shafaa, wala uombezi. Siku itakuwa hakuna mambo haya. Alafu Allah tabarak wa taala akamalizia akasema, walkafiruna humu dhalimun, na makafiri wao ndio wenye kudhulumu nafsi zao. Bimaana watasaddaqu mimma a'taakum Allahu qabla majii yaumi alqiyama, toweni katika vile ambavyo alivyowapeni Allah kabla ya kuja ile siku ya Kiyama. Hina la bai' fayakunu rib, siku ambayo hakuna Biashara yoyote ambayo itakuwa na faida, wala mali taftaduna bihi anfusakum, wala mali yoyote ambayo mtaweza kuikomboa nafsi zenu, min adhabillahi, katika adhabu ya Allah. Wala hakuna urafiki wala sadaqa, manake wala sadaqata sadiqi, manake wala hakuna urafiki wa rafiki ambaye tunqidhukum, urafiki ambao utaokoeni nyinyi, wala shafi', wala muombezi, yamliku takhfifa aladhab ankum, ambaye atakayemiliki ule wepesi wa adhabu kwa nyinyi, anatakayewaombea ili Allah wasamehe, na ikiwa ni watu waovu. Walkafiruna hum adh-dhalimuna, makafiri wao ni wenye kudhulumu nafsi zao, bimaana almutajawizuna hudud Allah, wale wenye kuipetuka mipaka ya Allah. Allahu la ilaha illa hu, Allah hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alhayyu, mwenye uhai wa milele. Alhayyu, mwenye uhai usiokatika. Alqayyum, mwenye kuwasimamia mambo ya waja. La taakhudhuhu sinatun wala naum, haumchukui yeye Allah kusinzia, hakumchukui yeye Allah kusinzia wala kulala. La taakhudhuhu sinatun wala naum, hakumpati yeye Allah kusinzia wala kulala. Lahu ma fi samawati wal ard, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye vyote vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Man dha alladhi yashfa'u indahu, ni nani yule ambaye anayeombea mbele yake Allah? Hakuna illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anajua Allah vilivyomo mbele yao na vilivyomo nyuma yao, yote Allah anavijua. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, na wala hawajui chochote min ilmi, kutokana na ujuzi wake Allah, illa bima shaa, isipokuwa kwa yale ambayo ataka Allah kuyajua watayajua. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, na kimeenea kimezagaa kiti chake cha enzi katika mbingu na ardhi, kimeenea. Wala yauduhu hifdhuhuma, na wala halemelewi Allah na kuzichunga hizo mbingu na ardhi. Wala yauduhu hifdhuhuma, na wala halemelewi, haoni uzito, hapati uzito ya Allah, hifdhuhuma, kuzichunga hizo mbingu au kuzihifadhi hizo mbingu na ardhi. Wa huwa al-aliyyu al-azim, na yeye Allah al-aliyyu ndiyo yuko juu, al-azim ni mkubwa, Allah yuko juu ni mkubwa. Na wanasema wa hadhihi al-aya a'zam ayatan fi al-Quran, aya hii ndio aya kubwa katika Quran, watusama ayatul kursi, na inaitwa ayatul kursi, aya kiti cha enzi cha Allah tabaraka wa taala. Kuna sura kubwa na kuna aya kubwa. Sura kubwa katika Qur'ani ni sura al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho. Na aya kubwa katika Qur'ani ni hii, Allahu la ilaha illa hu, Allah hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ay Allahu alladhi la yastahiqu al-uluhiyya wal-ubudiyya illa hu, Allah ambaye haustahiki ule uungu wal-ubudiyya na kule kuabudiwa isipokuwa kwake Allah. Tuko sawa eh? Al-Hayyul Qayyum, mwenye uhai usiokatika, mwenye kusimamia mambo ya waja. Ay Al-Hayyu alladhi lahu jami'u maani al-hayati al-kamila kama yaliqu bi jalalihi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kwamba haumchukui yeye, hakumchukui yeye Allah kusinzia. Sina bimaana nuas, wala naumu wala kule kulala, yani haijatokea hata siku moja ukapita tu usingizi kwa Allah tabaraka, au akapitiwa na kulala, haijatokea. Sasa uangalie ni kitu cha aina gani, ha? Ni kitu cha aina gani? Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye vyote vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Ay milkun lahu, ni miliki yake ya Allah tabaraka. Sasa mtu akaanza kujigamba bure akajiona kwamba yeye ni mwamba. Kuna mwamba bwana, kuna mwamba mbele ya Allah hata siku moja. Ukijifanya wewe ni mwamba, Allah atakuvunjilia mbali kwa mwamba wako. Man dha alladhi yashfa'u indahu, ni nani yule ambaye anaombea mbele yake? Hakuna illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. Man hii kama vile istifhamia, lakini ikiwa na maana ya inkaria, istifhamu linkar, kule kuuliza kwa kupinga na kuchukia. Man dha alladhi yanfa'u indahu, ni nani yule ambaye anaombea mbele yake? Hakuna mwenye kuweza kuombea na kuomba illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake na ruhusa yake Allah.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah anajua yaliyomo mbele, Allah anajua yale yaliyopo mbele yao, wa ma khalfahum, na yaliyopo nyuma yao, min al-umuri al-madhiya, katika mambo yaliyopita anayajua. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, na wala hawajui chochote katika ujuzi wake hawa waja ya Allah, viumbe vyake, illa bima sha, isipokuwa kile kitu ambacho alichokitaka Allah. Illa bima a'lamahu Allah wa atla'ahu alayhi, isipokuwa kile ambacho Allah yeye amekitaka na ameweza kukifahamisha, ndio kitafahamika. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi, na imeenea, kimeenea kile kiti chake cha enzi, kimeenea kiti chake cha enzi katika mbingu na ardhi. Sawa. Na ahlul ilm wanasema wal kursiyyu huwa mawdhi'u qadamai rabb azza wa jalla, na kile kiti cha enzi ndio mahali pa miguu miwili ya Rabb azza wa jalla, mahali pake pa miguu miwili, miguu yake miwili, mahali pake ni kile kursi yake jalla jalaluhu. Wala ya'lam kayfiyata, na wala hakuna mwenye kukitambua ile namna yake, namna kile kitu kikoje, illa Allah subhanahu, isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwamba hicho kitu kikoje, namna yake kiko vipi, hakuna mwenye kujua. Haya ni katika mas'alatul ghaibiyya, katika masala ghaib. Sisi tutakatuamini tu kwamba kitu cha Allah kimeenea katika mbingu na ardhi. Mbona hatukioni kiko vipi? Hiyo si kazi yako, utakuwa uamini. Wala yauduhu hifdhuhuma, na wala haimlemelei yeye Allah, manake haimpatii uzito kuzihifadhi na kuzichunga hizo mbingu na ardhi, yani halemelewi. Sawa, manake hapatwi na uzito ya Allah katika kuzichunga hizo mbingu na ardhi. Wa huwa al-aliyyu al-azim, yeye Allah yuko juu na ni mkubwa. La ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu katika dini. La ikraha fi din, hakuna kumteza mtu nguvu katika dini, kwamba lazima mtu amuingize nguvu katika dini, hakuna. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakika imeshakuwa wazi uongofu kutokana na upotevu. Uongofu uko wazi, upotevu uko wazi, mtu mwenyewe afuate. Alhalalu bayyinu walharamu bayyin. Faman yakfur bitaghut, basi yoyote atakemkanusha shetani, atakemkufuru shetani, wa yu'min billah, na akamwamini Allah azza wa jal, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, bas hakika amekamatana na kipogo kilichokuwa madhubuti. La nfisama laha, kisichokatika kipogo hicho. Allahu samiun alim, Allah ni msikivu na ni mjuzi. Hivi ndivyo anavyosema Allah tabaraka. Sawa. La ikraha fi din, hakuna kumteza mtu nguvu, maanake hakuna kumlazimisha mtu katika dini. Likamali hadha din, ahlul ilm wanasema kwa ajili ya ule ukamilifu wa dini hii. Dini imekamilika, hakuna kulazimishana. Watidahi ayati, na kule kuwa wazi zile alama zake. La yuhtaju ila alikrahi alayhi, hapahitaji kutezwa nguvu na kulazimishwa mtu kuingia dini hiyo. Fadalailu bayinatun, zile dalili ziko wazi. Yattadhihu biha alhaqu min albatil, inaweza kuwa wazi kwa dalili hizo haki kutokana na batil, walhuda min aldalal, na kutokana na uongofu kutokana na upotevu. Ndipo Allah aliposema qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakika imeshakuwa wazi ule uongofu umekuwa wazi kutokana na upotevu, hakuna kulazimishana. Faman yakfur bitaghut, yoyote ambaye atakayemwabudu shetani au yoyote ambaye atakayeabudu kila kinachoabudiwa asiokuwa Allah tabaraka wa taala. Hii pia ni maana taghut. Ay faman yakfur bikulli ma ubida min dunillah, yule ambaye atakayekataa kila ambacho kinachoabudiwa asiokuwa Allah, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, bas hakika amekamatana huyu na kipogo kilichokuwa madhubuti. Yani kipogo ni kisiki, kisiki kile cha mti ambacho kimekuwa madhubuti, kwa sawa. Alafu ukipige kamba kile ukaanza kukivuta, maana kwamba wewe kukivuta paka uking'oa pataka shughuli kweli kweli. Hiki ni kipogo katika lugha ya Kiswahili, sawa? Au tafuta neno jingine, ule mpira una muda mgumu. Ndio maneno ambayo tumechukua, maana ameshikamana. Tafsiri za kisasa kamba madhubuti ndio tafsiri zetu.
Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, ameshikamana na kamba madhubuti, lakini ni kipogo kwa madhubuti na kikisiki cha mti la mfisama laha, kisichokatika kipogo hicho. Sawa sawa. Wallahu samiun alim, Allah ni msikivu na ni mjuzi. Samiun li aqwali ibadihi, ni msikivu kwa yale maneno ya waja wake. Alimun bi af'alihim wa niyyatihim, ni mjuzi kwa vitendo vyao na nia zao. Wasayujazihim ala dhalik, Allah atawalipa juu ya hilo. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndiye mwenye kuwanusuru wale ambao wameamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa wao Allah kuwatoa katika viza kuwapeleka katika mwangaza. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, auliyauhum at-taghut, wapenzi wao ni mashetani. Yukhrijunahum, wanawatoa wao mashetani, minan nuri, kuwatoa katika mwangaza wa haki, ila dhulumat, kuwapeleka katika viza vya batil. Ulaika ashabu nnari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, hao humo ni wenye kukaa milele. Sawa. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndiye mwenye kuwanusuru wale ambao walioamini. Ay Allahu yatawalla almu'minin, Allah ndiye anayetawalia waumini binasrihi, wa nusra yake, wa tawfiqihi wa hifdhihi, na tawfiqi yake na hifadha yake. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah anawatoa wao kuwatoa katika viza vya batil kuwapeleka katika nuru ya mwangaza, nuru ya imani. Ay yukhrijuhum min dhulumati al-kufr, anawatoa wao Allah kuwatoa katika viza vya ukafiri ila nuri al-iman, kuwapeleka katika nuru au kuongoza katika nuru ya imani. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, auliyauhum at-taghut, wapenzi wao marafiki zao ni mashetani. Auliyauhum al-andad wal-awthan, ile washirika wale na masanamu. Alladhina ya'budunahum min duni llah, ambao wanaabudu kinyume cha Allah. Yukhrijunahum, mashetani hao wanawatoa wao, minan nuri, kuwatoa katika nuru, ay min nuri al-iman, kuwatoa katika nuru mwangaza wa iman, ila dhulumat, kuwapeleka katika viza vya ukafiri. Ulaika, hao ashabu nari, ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao katika huo moto ni wenye kukaa milele. La yakhrujuna minha, wanachuoni wanasema hawatotoka katika moto huo. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, hivi humjui Muhammad yule ambaye aliyojadiliana na Ibrahim kuhusiana na bwana wake Ibrahim. An atahu Allahu almulk, kwa sababu tu ya kumpa Allah, ya kumpa yeye Allah ufalme. Idh qala Ibrahimu, zamani aliposema Ibrahim, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, bwana wangu ni yule ambaye anayeuhuisha na ndio anaofisha. Qala, akasema yule bwana mkubwa anaozozana na Ibrahim, ana uhyi wa umit, mimi pia ninahuisha na ninafisha. Sawa jamani? Hii nao habari nao ilitokea enzi hizo. Ibrahim aliminyana na mtu mmoja anaitwa Namrudh. Ndio wanaochuoni wanasema hivyo, anaitwa Namrudh. Kwa sababu bana ajidai yeye ni Mungu, yeye Mola. Kwa sababu jamani, akadai yeye Mola. Sasa akafanya naye niqash, fanya naye hiwari yani yake yeye na kati ya Ibrahim na kati huyu bwana. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih, hivi hujamjua yule ambaye, hivi humjui yule ambaye aliyejadiliana na Ibrahim kuhusiana na bwana wake. Hal raaita ya Muhammad, hivi umemwona ya Muhammad? Ajaba min hali hadha alladhi jadala Ibrahim alayhi salam, hivi hujamuona Muhammad yule mtu ambaye ana maajabu zaidi, ambaye aliyojadiliana na Ibrahim fi tauhidillahi wa rububiyatihi, katika kumpokesha Allah na ule uungu wake. An atahu Allahu almulk, kwa vile tu alivyompa yeye Allah ufalme, yani a'tahu almulka fatajabbara, yani huyo bwana Allah alimpa yeye ufalme alafu akatakabbar. Allah anasema an atahu Allahu almulk, kwa vile tu alivyompa yeye, yani Allah alimpa huyo bwana ufalme, kwani mfalme mkubwa. Kama tunavyojua viongozi wanapata uongozi wanakuwa na kiburi. Sasa mwishoni akadai kwamba yeye ni nani? Ilah, ni Mola. An atahu Allahu almulk, kwa vile tu alivyompa yeye Allah ufalme. Biman a'tahu almulka, Allah alimpa yeye ufalme, Fatajabbara, akatakabbar. Wasala Ibrahim, alafu akamuuliza Ibrahim, man rabbuka, mola wako ni nani? Faqala alayhi salam, rehma na amani, Ibrahim akamjibu, rabbi alladhi yuhyi alkhalaiqa fatahya, mola wangu ni yule ambaye anahuisha viumbe vyote na vikapata uhai. Ndio pale asema idh qala Ibrahim, zamani aliposema Ibrahim, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Bwana wangu ni yule ambaye anahuisha watu na anawafisha watu. Maneno haya aliyasema baada ya kuulizwa na huyu mfalme Namrudh, wanamuita Namrudh ibn Kanaan, wanaochona na umuita, wengine wanaita Namrudh ibn Falikh, wengine wanamuita kwa jina hilo. Na wote ukienda utafika kwa Nuh alayhi salam, kuna kwa Sam Nuh sawa, Namrudh sawa ibn Kanaan, wengine wanamuita nani? Wanamuita Namrudh ibn Falikh. Wanasema kwamba kuna wafalme wawili ambao wao walitembea mashariki ya dunia na magharibi yake, ni viongozi lakini itikadi, lakini ni makafiri. Sasa mmoja ni huu Namrudh ibn Kanaan na mwingine ni Bukhtanasar. Na kuna viongozi wafalme pia vile vile ambao ni waumini na walitembea mashariki na magharibi yake. Wa kwanza ni Suleiman, wa pili ni Dhul Qarnain. Wanaposema ahlul ilm katika masala haya. Qala, akasema yule bwana, akasema yule mfalme Namrud, ana uhyi wa umit, mimi vile vile ninahuisha na ninafisha. Wanasema wanachuoni kwamba akaletewa watu wawili wote wamefanya makosa ya kuua, ambao mmoja atakuwa wauliwe. Mmoja akamuua, mwingine akamsamehe. Sio bwana. Tayari huyo hapa nimemuua, nimemsamehe. Sasa kuna tofauti gani kati ya huyo Mola wako na Ibrahim? Kafikia huko. Qala Ibrahimu, akasema Ibrahim, fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq, hakika Allah analileta jua kutoka mashariki. Yani mwanzo wa kuchomoza kwa jua anachomoza upande wa mashariki, alafu ndio inamalizikia magharibi. Faati biha min al-maghrib, haya lilete wewe mwenzangu iliyojua kulitoa magharibi na mashariki. Ikifika asubuhi wewe lilete. Wewe ukiona jua nimekwenda nimetoka huku, ujue ni Allah ndio Mola wangu. Sasa kesho hakikisha kwamba natoka huku naenda huku, onyesha ule Mola wako. Hii ndio itakupiga mkupigwe hii. Fabuhita alladhi kafara, akatahayari yule ambaye alikufuru, akabutwa, maana akapigwa na butwa, akatahayari. Fabuhita alladhi kafar ay fatahayyara, akatahayari akapigwa na butwa yule ambaye aliyokufuru. Hawana la kufanya tena, kabaka yakuna alarabia yakuna alarabia, saidia nini sasa? Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah anasema Allah hawaongoi wale watu madhalim. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, hakika Allah analileta jua kutoka mashariki. Alafu akamuuliza, hal tastati'u taghayyira hadhihi sunna alilahiyya, je, unaweza wewe kubadilisha huu mwenendo wewe wa Mola? Bi an taj'alaha, kwa kule kulijalia jua hilo taati min almaghrib, sasa linatokea upande wa magharibi ile mida asubuhi, waweza hivyo? Akamuuliza hivyo, ndio akamwambia faati biha, basi lilete hilo jua, lilete wewe jua hilo min almaghrib, kutoka upande wa magharibi, mida asubuhi ile tulione sasa, kesho yake linatokea upande wa magharibi lenda mashariki. Fanya hivyo. Fabuhita alladhi kafar, pigwa na butwa yule ambaye aliyokufuru na mkufuru, ay fatahayyara hadha alkafiru, akatahayari huyu kafiri huyu, wanqata'at hujjatuhu, hoja yake pale pale ikakatika, ikaipo yupo tu. Alafu Allah akasema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi wale watu madhalim. Au kalladhi marra ala qarya, au hujamuona ule ambaye aliopita juu ya kijiji. Kafu hapa wanachuoni wametofautiana. Kuna wengine wanasema kafu ya hapa hii ni aslia, maanake kaf harfu jar al-asl, maanake au kalladhi, au ni kama yule ambaye, yani mfano wa huu ni kama mfano yule ambaye marra ala qarya, aliyopita juu ya kijiji, katika kijiji kile. Kuna wengine wanasema Hii sio harfu jar al-asl, alkafu harfu jar zaid. Na nafasiri vipi wakifanya harfu jar zaid au kalladhi, manake au hujamuona yule ambaye, manake inaatifia katika ule alam tara ila alladhi haja Ibrahim. Sawa? Naam, mapito hao ambao wamepita tu watu wa nahwu, watu wa nahwu ndio mambo yao, tunaona mambo mengine zaidi ya haya. Sasa watu wa tafsiri wao na mambo ya kafu kazimezidi, wengine imepungua. Tiza jamaa hao bwana. Au kalladhi marra ala qarya, au hujamuona yule ambaye aliyopita juu ya kijiji au katika kijiji. Marra aliyopita hapa pana kauli mbili kuu za wanachuoni. Kuna kauli inasema kwamba huyo aliyopita katika kijiji hichi jina lake anaitwa Uzair. Yule Uzair ambaye Mayahudi anasema Uzair ibn Allah. Wengine wanasema huyu ni rajulun min bani Israil, ni mtu tu katika wana Israil ndio aliyopita pale. Ala qarya, juu ya kijiji. Kijiji hichi ni Bait al-Maqdis. Manake bwana huyo ima ni Uzairi au ni rajulun min bani Israil, alipita katika kijiji hichi ambaye ni Bait al-Maqdis. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, na hali ya kuwa kijiji hicho ni zenye kuanguka paa zake, yani paa dari hizi ndio inaitwa paa dari. Sawa. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, na hali ya kuwa kijiji hicho ni zenye kuanguka paa zake, ni zenye kuanguka dari zake, ni zenye kuanguka chaga zake. Yote sawa, usini dari, paa, chaga. Ni maana kwamba kijiji hichi kilishambuliwa, liliingia jeshi katika kijiji hichi, likapigwa wale watu wa kijiji, wakapigwa, wakapigwa, wakauliwa, waliouliwa, wengine wakatekwa, alafu zile nyumba zikavunjwa vunjwa. Yaani kijiji kama kimesambaratika, hakuna kijiji tena. Bwana alipopita akaangalia kile kijiji, hichi kijiji kilivyokuwa na watu, kilivyokuwa na majumba, leo majumba yake ndio kama hivi yameanguka, watu wamekufa, wengine wametekwa. Akashaani, akaja jambo lile, alipita na mnyama wake, na anasema alipita na punda yule bwana. Tunapofika mahali pale kuna vitu vingine wakaviongezea wenyewe. Akasema alikuwa ana juisi yake ya tini, akasimama pale mahali ndio akakiangalia kile kijiji. Kijiji hichi ni Bait al-Maqdis, na aliyokishambulia kijiji hichi kwa kauli za wanachuoni anaitwa Bukhtanasar, ndio alipita pale. Na huyo alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa ni kafir. Akashambulia, akapiga kweli kweli. Sasa huyu bwana huyu Uzair au rajul min bani Israil alipopita pale, ikawa anazungumza, ikawa anashangaa alipokipita kile kijiji, alipoona kwamba kimesambaratika. Qala, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi atakihuisha kijiji hichi Allah baada ya kule kufa kwake. Hichi kijiji kimekufa hivi, Allah kweli anaweza kukihuisha kijiji hichi? Maana anashangaa. Yaani jua leo labda kama mji kama huu wa Tanga huu, pigwa pigwa pipi, majumba yote vunja vunja, kila kitu, watu wengine watekwe, wengine wauliwe mle mbali. Alafu hivi mji kweli utakuja tena, utafufuka tena huu uwe harakati zake kama zamani jamani? Yaani kitu ambacho anashangaa. Qala, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi atakihuisha kijiji hiki Allah baada ya kufa kwake? Amatahu Allahu mi'ata am, bas akamuua yeye Allah miaka 100 pale pale. Akasema ngoja nikuonyeshe sasa. Akamuua, alisema neno kwanza akafa. Ndio fa amatahu Allah, bas akamuua yeye Allah, yani Allah akamuua bwana yule mi'ata amin, miaka 100, karne moja. Thumma ba'athahu, kisha akafufuka. Ndio ahlul ilm wanasema kwamba yule bwana ilipita mpaka ilipopita miaka 70 tokea pale alipouliwa, ikapita miaka 70, ule mji tayari umesharudi kama ulivyo. Manake kufa kwake ilipita miaka 70, ule mji ulitengenezwa na watu wakapatikana, ukawa ni mji umerudi kama mwanzo, kama vile hujatokea chochote. Ile historia tu kama umeshakupigwa ukapotea, lakini umerudi tena. Miaka 70 ilipita, huyo bwana bado hajafufuka. Manake ana miaka 30 hapa mbele, ila kabisa miaka 100, miaka 70 tayari ushakuwa sawa, usharudi vile vile, makazi mji umejengwa, watu wamerudi kama mwanzo.
Thumma ba'athahu, kisha ba'athahu, kisha Allah akamfufua, akafufua mtume. Qala, alafu akamuuliza sawa, Allah akamuuliza kwa kupitia malaika wake, kam labith, umekaa muda gani? Qala, akasema yule bwana, labithtu yawman au ba'da yawm, nimekaa siku moja au nusu siku. Na ahlul ilmi katika maelezo anasema yule bwana aliuliwa mida ya mwanzo mwanzo wa mchana, ule ile siku aliouliwa ile na Allah ilikuwa ni mwanzo mwanzo wa mchana, bi maana kama saa 3 3 hivi 4 4 Allah akamuua. Alafu hiyo siku alikuja kumfufua baada ya kupita miaka 100, alifufua ile mwishoni mwishoni mwa jioni, yani kama saa 10 10 hivi 11. Kwa hiyo kwa fikra zake alijua jua lile alilo pindi kile alivyokufa kile ndio jua hili hili la malizikia, ndio akili yake. Sisi tuko tunaelewa vizuri hapo. Kumbe kupita miaka mingi sana, ama anafanya vile tu kwa uwezo wake Mungu. Haya ni maneno katika baadhi. Ndio maana akasema maneno haya kwamba kam labithtu, umekaa muda gani? Kama labithtu yawman, nimekaa siku moja au baada ya au nusu siku. Ima siku moja nusu siku, kwa sababu yani vile alivyoona kwamba mchana ni ule ule tu. Hiyo ndio fikra zake. Kulinganisha na siku leo kufa, kumbukumbu yake anaweza kwamba alikufa asubuhi na muda ni jioni. Iko tofauti. Qala, akajibu akasema Allah, bal labithta mi'ata amin, bali wewe umekaa miaka 100. Fanzur ila ta'amik, akitazame chakula chako, wa sharabika, na kinywa chako. Mwenyewe asema chakula pale alikuwa na matunda ya zabibu, na kinywaji manake alikuwa na juisi ya tini, wanavyosema wenyewe wanachuoni. Lam yatasanna. Sawa, fanzur ila ta'amik, basi kitazame kiangalie chakula chako, wa sharabika, na kinywa chako, kinywaji chako, lam yatasanna, hakijaharibika, hakijavunda, kiko vile vile. Yani ule msisi wake alikuwa nao wakati huo miaka 100 uko vile vile, na uwezo wa Allah anavyofanya waja wake. Wanzur ila himarik, tazame punda wako, punda nayo uko vile vile baba. Walinajalaka ayatan linnas, ili tukujalie ni alama kwa watu, yani tukufanye wewe ni alama, historia kwa watu watakaokuja baadaye huko, wajue kwamba kuna nini. Ay dalalatun dhahira ala qudrati llah, iwe ni dalili iliyokuwa wazi juu ya uwezo wa Allah ala alba'th ba'da almaut, juu ya kule kufufuliwa baada ya kufa. Kwa sawa? Alafu wanzur ila al'idham, itazame ile mifupa, kaifa nunshizuha, namna gani tulivyoifufua. Thumma naksuha lahma, kisha tukaivisha nyama, kisha namna tunavyoivisha nyama, yani ile mifupa tuliifufua, alafu tukaivisha nyama mpaka akawa imekamilika. Wanzur ila al'idham, tazame mifupa, kaifa nunshizuha, namna gani tulivyoifufua. Thumma naksuha lahma, kisha tukaivisha nyama mifupa hiyo. Falamma tabayyana lahu, zamani ilivyomdhihirikia yeye sasa, aliona akili yake vizuri kabisa. Qala, akasema a'lamu, ninakiri, ninashuhudia, anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza. Na ahlul ilm wanasema kwamba hapa ndipo alipodai Mayahudi kwamba Uzair ibn Allah, kwamba Uzair ni mtoto wa Allah, kwa sababu alipopotea ikawa kuna historia kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Uzair alipotea. Baada ya kurudi tena wakaitakidi Mayahudi kwamba huyu kaenda kwa Mola wake, kwa karudi tena hapa, kumbe tofauti katika ilivyokuwa. Watosha hapo, sivyo? Subhanakallahumma bihamdika.